Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Moja ya stori kubwa kabisa kwa siku ya leo hii naweza nikasema ya mtoto Rafaeli ambaye ni mtoto wa bibie Zari the Boss Lady, mrembo huyo kutoka nchini Uganda, lakini ambaye aliamua kuhamishia makazi yake huko nchini Afrika ya Kusini, Pretoria. Yeye amekuwa akipenda kuwaita watoto wake kwamba rich kids in Pretoria, kwamba watoto matajiri katika jiji la Pretoria. Sasa leo hii naweza nikasema huyo Rafaeli ameweza kufanya jambo ambalo kiukweli linaweza likawa ameamua kuwa surprise watu wengi, pia vile vile hata kumsurprise mama yake mwenyewe, kwa sababu ni kitu ambacho kiukweli labda hawakuwa wakitarajia kuweza kuona kinatokea. Lakini pia vile vile naweza nikasema watu wengi wameweza kupata nafasi zaidi ya wao pia kuzungumza na kutoa maoni, kila mmoja anazungumza jambo lake. Lakini sasa nakukumbusha tu kwamba kuna watu wanaitwa kama Mange Kimambi au kuna watu mwingine hapa, twende moja kwa moja kwa huyu Carry Mastory. Hawa hawawezi kumwacha Zari hata kidogo. Sasa ishu kubwa ni atudili na Carry Mastory ambaye tayari yeye ameamua kufunguka, na baadaye tutafuatilia hasa kuhusiana na Mange Kimambi. E bwana, kwa swala zima naweza nikasema ili uweze kupata kujua ukweli wote na utabaki hapa hapa Matukio Online TV. Lakini kabla ya yote naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia, lakini pia vile vile kuwa mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV, na utaendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya Matukio Online TV. Sasa bwana, kama ambavyo nilikuwa nimekuletea awali kabisa taarifa hii ilipoweza kutufikia kwamba mtoto wa Zari Rafaeli ameweza kujitangaza kwamba yeye anajihusisha na masuala mazima ya ndoa au kwa maana ya mahusiano ya jinsia moja, hii inafahamika kama ushoga. Sasa Carry Mastory, kama tunavyomtambua huyu bwana ni mbea wa Instagram na hajawahi kuacha kitu kiweze kumpita. Yeye anasema kwamba eti Mama T, eti mama anamtetea mtoto wake kwa kajitoa au kujiita choko, kisa wadada wanamtaka, wamemtongoza DM, wanamtumia picha za vipochi manyoya. Da, hii hatari kiukweli. Carry Mastory kwa upande mwingine na yeye pia tunavyotambua kwamba jamii nzima ya Waafrika tumekuwa tukipingana sana na jambo hili, lakini pia vile vile na yeye ameonesha msimamo ule ule ambao watu wengi zaidi nimeendelea kuona wanauonesha. Lakini kwa upande wa Carry Mastory yeye amekuja kuzungumzia ile issue ambayo Zari aliweza kupata ile moja comment ya mtu ambaye anaitwa Waldat akisema kwamba da Zari mwanao kaniuma kujitangaza ni shoga, mtihani sana huu. Lakini Zari akasema kwamba he actually has a girlfriend, amechoka na anataka kumtongoza, wanamtongoza DM kila wakati wanawake wakubwa na kumtumia vitu ambavyo kiukweli kama hapa ambavyo Carry Mastory amesema vipochi manyoya, anahisi watoto wa mjini mnaelewa, wengine kuomba na kumombaomba dola, maybe it was a good thing to say he is a guy now, yeah, he will stay and chill, kwamba kwa sasa baada ya kujitangaza kwamba yeye ni shoga mtoto wake, basi mambo ya kuweza kumuomba dola, lakini pia vile vile wadada na kina mama, inasemekana kwamba kina mama wakubwa umri umekwenda, wamekuwa wakimtongoza Rafaeli ambaye ni mtoto wa mrembo huyo bibie Zari the Boss Lady. Sasa kiupande mwingine Carry Mastory yeye ameweza kutoa ya moyoni, kwa sababu Carry Mastory ni moja ya watu ambao kiukweli naweza nikasema kamwe na katu hawajawahi kuwa mashabiki wa bibie Zari hata siku moja. Kila chochote kile ambacho kinatokea basi watakwenda against, na hata kama ikitokea Zari ameshika moja ya mapesa mengi, amini kabisa kwamba Zari au Carry Mastory atapinga na kumwambia kwamba bwana wewe hizo pesa si zako, kwamba Carry Mastory yeye obviously amekuwa against na mrembo huyo bibie Zari the Boss Lady. Sasa katika hili ina maana kwamba moja kwa moja wameingia katika leli. Sasa kama wameingia katika leli, na tunatambua leli ni njia ya treni, lazima treni itakupitia, na hicho kitu basi Rafaeli ndicho ambacho amekifanya kiukweli. Naweza nikasema anaweza akawa ameingia katika kundi moja baya zaidi ambalo mama yake atakuwa anapitia changamoto moja kubwa sana ambayo kiukweli kuiepuka kwa sasa itakuwa ni shughuli nzito, kwa sababu wananzengo tayari wamekwisha mkalia kooni. Kila mmoja anazungumza jambo lake, lakini pia vile vile kila mmoja anazungumza ambalo analiona yeye lipo sahihi. Lakini kiukweli wote tunatambua kabisa kwamba jambo hili kiupande wa jamii za Kiafrika tumekuwa tukipingana sana na jambo hili, lakini sijajua kwa nini kijana huyu ameamua kutumia ujasiri huo wa kuweza kutangaza kitu kama hicho, kwa sababu ni kitu kidogo ambacho mtu ili uweze kujua basi lazima ushangae kwamba kwa nini na imekuwaje. Lakini moja kwa moja naweza nikasema kwa kuwa matukio pia tumeweza kuweka kambi ya kuweza kufuatilia ukweli wa kila kitu ambacho kinaendelea. Zari tumekwisha ona na tulikwambia hakuna mzazi ambaye anaweza kumwacha kijana wake aweze kupotea. Zari amemkingia kifua Rafaeli ambaye ni kijana wake na kumwambia kama hivyo ambavyo umeona, anasema kwamba watu wengi wamekuwa wakimfuata DM na kumtongoza, wengine wakimtumia picha za vipochi manyoya, ili hali kwamba ni watu wakubwa. Ina maana kwamba wanamhitaji, na wengine wakimuombaomba masuala mazima ya do, kwa maana ya dora. Sasa Zari ameamua hatujajua je, ameamua kutumia ishu nzima ya utetezi kwa kijana wake au kuna nini hasa ambacho na yeye anakificha. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema mambo kama hayo yanahitaji uchunguzi sana, kwa sababu mambo kama hayo ni mambo ya kiweredi zaidi. Na matukio naweza nikasema tumeweka kambi ili tuweze kufuatilia, ili tuweze kukuletea ukweli wote na kila jambo utaweza kulipata, kwa sababu tukiweka kambi tunaweka kambi kweli kweli. Jambo kama hilo ni jambo la fedheha, na ndio maana naweza nikasema Zari huenda akawa anapambana ili aweze kuepukana na fedheha hii ambayo labda kijana wake anaweza kawa ameteleza mpaka kuweza kuleta dhoruba yote hii. Kiukweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwa sasa kumechafukwa, kwa sababu kila mtu anazungumzia ishu ya Rafaeli, kila mmoja anazungumzia ishu ya Rafaeli. Sasa sijajua kuna wale watu wa karibu zaidi wa bibie Zari the Boss Lady, na wao kiupande wao watazungumza nini au kumwambia nini Zari au hata Rafaeli mwenyewe kuweza kuambiwa nini. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema kila kitu chenye mwanzo hakikosi mwisho. Hata hili pia lina mwisho, na wala sio kwamba Rafaeli ni mkosaji kwamba amekosa kuliko wanadamu wote, hapana, ila ni mambo tu ya mpito kidogo, na kama kijana basi ameteleza, na hivyo basi tunasema kila kitu kitaisha. Lakini kwa sasa mambo ndo yapo hivyo, yamekwisha fika pabaya kwamba maji yamezidi unga. Sasa kama maji yamezidi unga, na tunatambua kabisa kwamba kawaida ni unga huwa unazidi maji ili mambo yaweze kwenda vyema zaidi. Sasa tunaweza tukasema kila mmoja sasa anakuwa ni msemaji. Sasa kauli kuu ni kwamba tunataka tuweze kuona watu mbalimbali wakiweza kutoa maoni yao kuhusiana na jambo kama hili, kwa sababu kama mzazi na kama mtu yoyote yule anaweza akakutana au akakutana na jambo kama hili, kwa sababu vijana siku hizi wamekuwa na mambo mengi zaidi. Kwa hivyo huwezi jua, hata wewe pia kijana wako anaweza akaingia katika zoruba kama hii. Unaweza ukadrop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma na umebaki nasi. Asante sana.